Wakati msanii Baba Levo akiwa upande wa Harmonize na kudai ya kwamba hata kama angekuwa yeye basi angeruhusu Kajala pamoja na mwanae Paula waende tu, na anatamani kuona wakiwa wameondoka katika maisha ya Harmonize, haswa kile ambacho kimetokea ama kinajadiliwa mitandaoni ya kuwa Harmonize haiko sawa na mpenzi wake Kajala ambaye miezi iliyopita alimvisha pete ya uchumba. Sasa wakati ikiwa hivyo, yeye H Baba msanii huyu yeye yuko tofauti, yeye yuko upande wa Kajala na si upande wa Harmonize kama ambavyo ilivyokuwa kwa Baba Levo. H Baba amemposti Kajala kwenye Instagram yake na kuandika, Kajala Frida, tulivyoongea nimekuelewa sana, kwangu wewe ni shujaa, alafu nyie machawa tulieni na njaa zenu, mwacheni Frida Kajala, gari arudishi, mnamaanisha alitumika bure na mbwembwe zake za nyodo zile, atoke hapa. Hapana, jioni nitakuja na story kamili niliyokuwa naongea na Kajala wangu ndani ya gari. Nimekuelewa dadangu, big up kwa hili, nasimama na Kajala Masanja. Huyo ni H Baba. Lakini kwenye upande wa comment za mashabiki wako na wenyewe ambao walimwandikia tofauti, mmoja akamwambia alitumika wapi? Si pia yeye alisikia utamu ama hapo hakuna cha kutumika juu pia yeye alienjoy. Mwingine akasema H Baba acha kufurahia ujinga kati na wewe uliachanaga wako wale wasinza. Wakasema dash dash dash, leo unashadadia nini? Acha ujinga. Mwingine akaja akasema wewe si ulitumbia renji za mchongo kweli? H Baba una makasiriko. Hao na wengine wengi wamecomment tofauti tofauti na kila mtu ameweka mtazamo wake kuhusiana na issue ambayo inaendelea sasa hivi juu ya Kajala pamoja na Harmonize. Hii hapa ni Ayo TV ENT.